Ujinga.
Nataka ninyonge haka kamutu.
Wewe wachana na mzee.
Nataka nikanyonge haka
Mzee shida yake ni gani wewe?
Ngoja.
Huyu wewe ni wa wapi wewe?
Nikunyonge. Nikunyonge mimi.
Kisha wachana tabia zenye unafanya hizi.
Wewe unacheza nani?
Mzee piga yeye.
Yeah?
Mzee piga yeye.
Yeah?
Kito, niachilie.
Unanijua mimi?
Hebu
Mzee piga yeye.
Yeah?
niachilie.
Wewe tutakuona.
Kito, hebu niachilie.
Unanijua mimi?
Niachilie ninyonge haka kamutu.
Unataka kuni. Unacheza nani?
Unataka sasa?
Unacheza nani?
Mzee mzee piga yeye.
Ai! Ai!
Unacheza nani?
Yeye.
Hmm?
Eh! Kito!
Unacheza nani?
Kito!
Huh?
Sikuachili.
Kito, niachilie.
Unasema?
Ai!
Sikuachili.
Yeah?
Ai! Kito! Kito, nishika nichapwe.
Yeah?
Mzee piga yeye.
Hmm?
Umenije. Eh!
Umenizoea sana wewe.
Eh! Eh!
Mzee piga yeye.
Yeah?
Eh!
Wacha nimchape huyu. Yeah?
Eh!
Mzee piga hiyo
Umenizoea sana.
Ah!
matako.
Umenizoea sana.
Matako kabisa.
Ai!
Yeah?
Niachilie Kito.
Umenizoea sana.
Kito, niachilie.
Sikuachili, sikuachili.
Wewe. Wacha kucheza.
Niachilie yule mzee ni mjinga.
Unajua mzee, kile kitu mimi niliona ama kile kitu ambacho naweza nikasema, Mamsi alikwambia tu umpe nafasi, umpe time, atarudi kwa boma.
Mm. Mm. Lakini time nimempatia, hii time ni kubwa sana. Hii time anatakiwa awe amerudisha majibu.
Yes, hello my True K family. Thank you for tuning in once again. This is Director J, your director. Na huwa tunasema ni shukran kabla na hata pia tukimalizia. Wow. Leo nimeamua kufanya vitu zingine. Umeona nimeenda kuangalia kamera kidogo. Director wangu leo kidogo karibu anichezee mahali pengine. So kuna watu wengine hawatakangi minute hata moja ipotee nje. So we appreciate a lot for your love and support, everything that you've been doing for us guys. It is very amazing manze. Road to 200,000, kuna vile tumestick kidogo 191, but I understand that we've not been producing a lot of content, but I promise that contents are coming. So kaeni ready, kaeni rada, kaeni tayari, vitu zinakuja moto moto. So on my side today niko na very wonderful person ambaye tumekuwa na yeye for like almost 2 months right now, ama ni a month I think. Mr. Governor, unasema aje?
Yes.
Wewe unajuanga Kikamba?
Mzuri. Ndio najua kidogo, nimekaa na Wakamba pale Kariokor.
Ah, kweli? Ah,
Yes, nimekaa na Wakamba sana.
so unajua kupiga ki
Najua vile wanaongea, lakini wakati mwingine nashindwa.
Wewe governor, umewahi hangaika kweli ama umezaliwa tu ukajipata kuwa tajiri?
Hakuna mtu anazaliwa akiwa tajiri, labda akute wazazi wake wakiwa na mali.
Eh? Hapo. Kama saizi Derrick yeye anasikia mzuri.
Anasikia mzuri kwa sababu amekuta mali ziko.
Eh. Okay.
Yeah.
Karibu sana.
Mm.
Wewe umesema mwenyewe unataka kuniona leo.
Mm.
Ni nini mbaya? Nini kinasumbua mzee mwenyewe, mzee mzima?
Kuna mambo mengi ambaye haiendi vizuri, na ndio nikaona washa nikuja ili tuongee, kwa sababu katika ile mambo tuliongea kuhusu familia, tuliongea familia hapa, tukaongea kwamba familia warudi nyumbani, lakini hawataki kurudi nyumbani. Sijui kuna shida gani, sielewi ni mambo gani inaendelea. Sasa nilikuwa nataka unieleze hapa tutafanya nini, kwa sababu hayo mambo nimejaribu kila kitu, mambo yale tuliongea, nikajaribu kuleta hata pasta ili aweze kuombea ile nyumba
Pasta mgani? Ule ile pasta moja?
ile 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 ya
Ah. Na si niliacha umemtolea bunduki, kwani mlielewana?
nilimtolea bunduki kwa sababu saa ile tulikuwa hatujaelewana sawasawa.
Kwa hivyo mlikuja kusikizana.
Tulikuja tukaongea, nikaona kama tunaelewana.
Ama alikula kitu kidogo.
Unajua hapa duniani pesa ni sabuni ya
Sasa basi. Kwa hivyo so gavana unamaanisha okay, sawa, wacha tusiongee hiyo.
Mm.
Kwa hivyo sasa mko sawa wewe na pastor?
Sasa tuko sawa, hakuna shida na pasta, tunaendelea vizuri yeah.
Na okay. Kwa hivyo sasa hii sasa kitu wewe unataka sana ni familia irudi.
Mimi ile kitu nataka ni familia irudi, na ndio nimekuja hapa ili tuweze kuangalia hii mambo itakuwa namna gani, kwa sababu ninajaribu kuambia warudi kwa nyumba, lakini sijui ni kitu gani kinaendelea, sijui wamepanga namna gani, sijui ni kitu gani kinaendelea. Najaribu nashindwa ni nini, iko shida gani sielewi. Ama wanapanga nini, mimi siwezi elewa. Sasa nilikuwa nataka kujua kama pengine unaweza kuwa umesikia, umejua mambo yao ama iko namna gani. Kwa sababu tulikuwa hapa hata wakati tulijaribu kusuluhisha hili jambo, tulikuwa hapa na hii mambo tukasema ya kwamba tumemaliza, nimefukuza Gachagua, hii mambo imeisha. Kamwambia mama arudi nyumbani, lakini bado haiendelei. Je, hii ni jambo gani?
So wewe unataka familia.
Ukiangalia hivi ni nini hiyo?
Unajua mzee, kile kitu mimi niliona ama kile kitu ambacho naweza nikasema. Mom si alikwambia tu umpe nafasi, umpe time, atarudi kwa boma.
Lakini time nimempatia, hii time ni kubwa sana. Hii time anatakiwa awe amerudisha majibu. Kwa sababu sasa vile anaendelea kuchelewa hivyo, mimi naona maisha yangu haikui mzuri. Na mliniambia nifukuze Gachagua na nikafukuza. Sasa nitaka hivyo.
Mzee, sasa ukimaanisha, lakini si bado time, unajua time take. Wewe unaona ni kama mama anatulia sana.
Sasa ametulia sana, hatukuongea hivyo. Yeye anatulia sana, inaonekana amejipatia wakati mrefu.
Lakini mzee, kwa vitu zote wewe unakubali kwamba ulikosea mama kumfukuza pale?
Si nilimwambia na tukaa hapa na tukaongea kwamba hiyo mambo yote tumemaliza.
Wewe ingekuwa tuseme, wacha nikuulize mzee. Tuseme mama kama ni yeye angeleta kijana mdogo pale na akufukuze, wewe ungekubali kurudi?
Wapi kwa nyumba? Ndio ningekurudi.
Ukweli?
Yes.
Ah, mzee, sema ukweli.
Kwa nini nisirudi?
Ah, sema ukweli mzee.
Mimi ni mwanaume.
Ndio nasema, so wewe venye wewe ulifanya ukaleta Gachagua pale na ukafukuza mama. Sasa to assume sasa ni yeye alileta kijana mdogo alafu akufukuze wewe. Ungekubali kurudi?
Ningerudi. Kwa nini sirudi? Si ni nyumba yangu?
Ah, okay. Kweli?
Yes.
Kama unanichocha hapo.
Hii ni nyumba yangu. Yeah.
Haya, ni sawa. So leo unaomba nani mama, okay. Unajua mzee, katika vitu mingi ambazo nimeona, ninajua kitu kama hii ikitendeka, nasikia unafaa uite wazee, uite watu kadhaa ili wakuje wakae pamoja na nyinyi, mchinje mbuzi pale ama ng'ombe depending na uwezo wako, uwachinjie wale wazee, uombe msamaha katika ukwe wa, uko ukweni, sijui ni ukweni ama inaitangwa nini, kwa wakwe, alafu ili mkae mwelewane. Unaona kitu kama hiyo unaweza kafanya wewe mzee?
Hiyo kitu nimefanya.
Umefanya tayari ama utafanya?
Hiyo kitu nakwambia nilete pasta hata mahali pale na akaangalia. Kwa hivyo
Pastor alikuja kule.
nimeongea na wasee. Alikuja pale na tukaongea.
Okay.
Yeah.
Okay.
Na tukaangalia lile jambo.
Okay.
Yes.
Pastor vile alikuja hapo kwa boma, mkaongea, mkasikizana, mkaelewana. Pastor alikubali na mama anafaa arudi.
Alikubali, aliniambia sasa mambo imekuwa sawa sawa, mama anaweza rudi, hakuna shida. Yeah. Sasa sielewi ni kitu gani kinaendelea. Hiyo mambo tumesuluhisha, nimeongea na wazee, nimefanya kila kitu.
Okay.
Sasa sielewi ni nini inaendelea.
Unajua mimi nowadays nimejaribu kuwa niki reach pastor sijampata kila wakati, maybe wakati mwingine ako busy. Nafikiri unajua ni mtu wa kuomba sana. Wewe Wewe gavana, wewe ni mtu uko na imani ya Mungu.
Mimi iko na imani kwa sababu hata mimi huwa naomba.
Wewe unaomba.
Si ndio? Kila mtu anajua Mungu wake.
Na wewe nikuulize, wakati pastor alikuwa anaombea ticha hapa, tuongee tu kweli na usinidanganye. Maana wewe ni mtu wa kanisa.
Niulize.
Kama wewe umesema wewe ni mtu wa kanisa.
Kabisa.
Wacha niamini hivyo. Na utaniambia ukweli. Ni ukweli nani ticha alikombolewa?
Mimi siwezi jua kwa sababu huwezi ukajua roho ya mtu.
Kweli.
Lakini
Tangia hapo mnaongea bado na ticha ama
kile naona mambo yale nikimwangalia sana sijamuelewa.
Ticha ama pastor?
Tisha sijamuelewa kwa sababu niliachana na yeye. Kwa hivyo sitaki kufuatilia mambo yake sana. Yeah. Kama alikombolewa sijamuelewa vizuri.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo tuseme kama angekombolewa na akuwe mzuri na akubali wakae pamoja na mke wako mkubwa, bado ungemchukua umrudishe?
Kama angeelewana sawa.
Kama wangeelewana.
Shida iko wapi?
Kwa hivyo wasipoelewana ndio shida. Kwa hivyo wewe tuseme kuna vile umefinyiliwa kidogo. Kuna vile umefinyiliwa tu kidogo. Otherwise bado unapenda mwalimu ama namna gani?
Kwa hiyo yote siwezi kusema nampenda. Lakini kwa sababu kuna mambo mengine ambayo haiendi vizuri, ni vizuri kuangalia pande zote. Kwa sababu kila mtu ana mambo yake na kuna ile mambo inamsumbua. Hata yeye mwenyewe si aliumia. Aliumia kwa sababu haikuwa mapenzi yake. Ni vile shida iliingia ikaleta sasa mtengano. Ikawa hakuna otherwise, lazima kuwe hivyo. Yes.
Kweli kabisa. So kwa sasa wewe kitu ambacho ungetaka kuomba watu ama sisi ama mimi personally ni tukusaidie mke wako arudi.
Hiyo ndio jambo lile ambayo ningetaka kujua vile itasaidia.
Unajua kitu moja gavana, mimi nikwambie. Mke wako kama atarudi, mimi unajua mimi siwezi ingililia. Sijui nyinyi kwenye mlikutana, maybe hata time mlikuwa mnakutana sikuwa nimezaliwa. Si ni kweli?
Ni kweli.
Na mko na history yenu kivyenu ambayo ni mimi tu, yani hakuna mtu mwenye anaweza akaelewa unless nyinyi wenyewe mumwambie.
Ni kweli. Ni kweli.
Si ndio? Hivi mzee, nikuulize na sio kwa ubaya. Ukiangalia mama, ni shida gani, ni kitu gani kinafanya asikuje saa hii?
Unajua mama yeye ni muombaji. Na pengine kuna mambo pengine anasikia ndani ya moyo wake ambaye mimi siwezi nikaelewa, kwa sababu kila mtu ana kile anasikiaga. Lakini kwangu mimi sina shida kwa sababu mimi nimemfungulia mlango. Lakini yeye mwenyewe ndio aseme ni kitu gani hizo kinafanya asirudi nyumbani, kwa sababu akikataa kurudi haraka mimi natafuta mwingine. Siwezi kaa hivyo.
Akikosa kurudi haraka unatafuta mwingine
kabisa. Hawezi kunisumbua. Hawezi kuniweka wakati yoyote na najaribu kumbembeleza, hataki.
Wewe mzee sasa hivi ukitafuta mwingine kweli kuna kitu yote ya maana pale. Si labda tu akuje kula mali mzee.
Sasa utafanya nini kama mtu hataki kurudi? Utakaa hivyo?
Si unakaa tu, si ni boma yako mzee.
Kama ni wewe huwezi kaa hivyo, na ukikaa hivyo kuna mambo inaharibika.
Kama gani?
Mambo ya nyumbani.
Gani?
Kuna mambo mengi ya nyumbani ya kupigia mzee, ya kuosha nguo, ya kuangalia mzee. Sasa mimi nitafanya nini? Mimi nikiwa mzee nitafanya hiyo kazi ya kuangalia mambo ya huko nyumbani, kuangalia watu wafanye kazi.
Ngumu. Lakini si uko na wafanyikazi mzee, si uko na maid pale.
Sasa nani ataangalia wafanye kazi? Mimi niko na mambo mengi, huwa naenda, niko na shughuli mimi sikui hapo kwa nyumba saa yote ama huko nyumbani.
Lazima nitoke.
Na Derrick hawezi ingia.
Nani?
Hawezi kusaidia.
Hiyo sio kazi yake.
Hiyo ni kazi ya mama.
Hiyo ni kazi ya mama. Kuna kazi ile ya mama.
Okay.
Kwa sababu kuna ingine ya huko ndani hawezi.
Kuna ingine yuko ndani.
Si ndio?
Kwa bedroom kule.
Si ndio?
So mzee, nafikiri kuna watu wengi sana wamekuwa wakitamani sana wewe na mke wako murudiane. Na wao watu wako hapa, na maybe unaweza ukaangalia kamera na uongelesha hao watu. Uwaambie mbona umeamua unataka sana mke wako arudi hivyo. Yaani uko tu na haraka mingi. Yaani kuna vile wanashuku ni kama maybe kuna kitu kibaya ambacho unakipangia mke wako ndio maana unataka arudi hivyo. Maana wakati mwingine kuna wakati mke wako alikuja hapa kwa ofisi akarequest nimsaidie kwa sababu alikuwa anasema unapiga simu kila siku, unateta, unasema kama hataki kurudi akwambie uoe tena. Sasa hebu tuambie ama uambie hawa watu ni kwa nini unataka mke wako arudi haraka hivyo, the main reason, kwa sababu wengi wao wanafikiri unataka kunini, unataka kuna kitu, kuna jambo fiche ambayo uko nayo.
Mimi kile ningetaka kusema na niambie wale watu ambao wanasikiliza, nataka kusema ya kwamba mimi ninataka mke wangu arudi kwa sababu kuna mambo mengi inaharibika, na hiyo majukumu lazima awe pale ili aweze kuiangalia. Kuna mambo mengi sana, na mimi siwezi kuwa pale kila wakati. Mimi ni mtu wa kwenda, mimi ni mtu wa kufanya kazi mingi. Kwa hivyo lazima awe mahali pale karibu ili angalie yale mambo alikuwa naangalia pale. Kuna vitu ziko pale, kuna wanyama wako pale, kuna vitu mingi ziko pale ambaye haiendelei vizuri. Hata biashara nyingi zinaharibika. Na mama ndiye alikuwa anahusika na yale mambo. Yeye ndiye alikuwa anaangalia, yeye ndiye alikuwa macho yangu anaangalia kila kitu.
Okay.
Na sasa hiyo mambo ninaona haiendi vizuri, na kwangu mimi katika ndani ya nyumba kuna kazi ingine haiendi vizuri.
Ulikuwa umeita msichana wako? Sikia anakuja. Karibu, karibu Joy. Okay. Sasa?
Thank you.
Kwani ulikuwa unakuja?
Yes.
Ulikuwa umemuita ama ni yeye amekuja tu?
Nilikuwa namuita.
Ulikuwa umemuita. Okay. Okay. Sawa sawa. Joy.
Yes.
Mambo?
Fine, thank you.
Long time manzi. Uko aje?
I'm good.
Uko best?
Yeah.
Uko best in the world?
Yeah.
Okay. Mzee, siko expect kama umemuita huyu. But ni sawa. Amepotea sana. By the way, where went of you?
I was just running some errands here and there.
Okay.
Yeah.
Oh, that's nice.